Mafanikio yako. Ya, samehe ili usizuie mafanikio yako. Kumbe kusamehe kunasababisha sisi mafanikio yetu yaje. Tunaposhindwa kusamehe tunazuia mafanikio. Kwa hiyo watazamaji, leo niko na mtu mkubwa, mtu wa Bwana. Karibu sana askofu, tusalimie kidogo hata na neno moja. Sogea kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumekuwa leo na ibada njema pamoja na mwimbaji na mwinjilisti EMMANUEL ZAKAYO, kwa jina maarufu ni Masai, na tumekuwa na ujumbe mzuri hapa kanisani unaohusu msamaha, na tukajifunza kwamba unaposamehe unamfanya Mungu ajibu mahitaji yako, ajibu shida zako na aweze kukusaidia.
Naam. Yes.
Sawa na ile Zaburi 103 mstari wa 3 kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako.
Mm.
Kwa hiyo unaposamehe unamruhusu Mungu akujibu, Mungu akusaidie, Mungu akutetee.
Yes.
Maana inaonekana yeye aliposamehe akawasaidia watu.
Amen.
Na anasema usiposamehe Mungu au baba yako aliye mbinguni hata kusamehe. Kwa hiyo ni vizuri kusamehe ili kuruhusu Mungu ashughulike na maisha yako.
Yes. Amen.
Samehe wakati mtu anakuona, mtangazie msamaha. Wakati hakuoni, mtangazie msamaha.
Mm.
Na baada ya msamaha, rejesha uhusiano.
Amen.
Maana msamaha unaleta uhusiano ulioharibika, unarejeshwa tena. Mungu akubariki. Karibu tena Mr. EMMANUEL Masai pamoja na familia yako.
Amina. Mashallah.
Amen.